Nikiwarudisha tu nyuma, mchakato wa mashindano ya Miss Tanzania ulizinduliwa mwaka huu mwanzoni mwezi wa tatu, ambapo tulizindua rasmi na kueleza mchakato mpya wa mwaka huu ambao ulikuwa umetumika wa kufanya usaili audition. Kwa hiyo mwezi wa tatu tulivyozindua, tulikuwa tuna ratiba ya kufanya usaili wa kanda. Tuna mikoa ambayo inaunda kanda. Kwa hiyo tulipoanza usaili na kanda ya kati, ina maana mikoa ya Dodoma, Singida, Kigoma, Tabora tulifanya usaili, na usaili huo tulifanya Dodoma. Tukapata warembo wengi waliojitokeza, lakini 12 wakawa wamekidhi vigezo. Kwa hiyo mchakato huo ulikuwa unaendelea kwenye kanda zingine zinazofuata, kanda ya kaskazini, kanda ya mashariki, kanda ya ziwa, kanda ya nyanda za juu kusini na kadhalika. Lakini mtakumbuka ilitokea janga la corona mwezi wa tatu, ambapo tulikuwa tumeshamaliza kanda ya kati, tunajiandaa kwenda na kufanya usaili wa kanda ya kaskazini, ikatokea janga la corona. Lakini tunamshukuru Mungu, janga la corona sisi halikutuzuia kuendelea na zoezi letu na mchakato wetu wa mashindano, kwa sababu warembo wote walikuwa tayari wameshatuma maombi na application zao tulikuwa tumeshazitumia. Kwa hiyo kwa mchakato mpya tulikuwa tunautumia, hakuna kitu ambacho kilikuwa kimeathirika. Tulichofanya, tuliendelea na mchakato wa usaili kupitia online, mtandao, kama ambavyo dunia imeendelea kufanya mambo mengine. Hata hapa tunakumbuka hata shule zilihamia online, mikutano ilihamia online, mambo mengi yalikuwa yameendelea yalihamia online kwa sababu tusingeweza kujua corona itaisha lini, na sisi lazima tufanye huu mchakato kama ambavyo dunia inaendelea kufanya. Kwa hivyo basi tuliendelea na usaili wa kanda ya kaskazini ambapo tukafanya vizuri kabisa, tukaendelea na kanda zingine zote kama ilivyo ratiba. Wakapatikana wasichana wenye vigezo takriban 100. Wasichana 100 ndio walikuwa na vigezo vyote vya kushiriki mashindano. Na kwa utaratibu huo hatukujali kwamba tunatoa wangapi wangapi katika kila kanda. Tukumbuke kwamba sisi lengo letu tunatafuta mshindi wa Miss Tanzania mwenye vigezo, akawa Miss Tanzania, lakini pia aende kwenye mashindano ya dunia. Kwa hiyo hatuwezi kuzuia kwenye vigezo tukariri tu wawili wawili, wakati sehemu nyingine wapo wenye vigezo tuwaache. Kwa utaratibu huo mpya hatukufanya hivyo. Nadhani hata mnaweza kusikia, mnasikia tu Dar es Salaam, Dar es Salaam ndio wengi wamefikia mpaka huku mwisho, lakini kulikuwa kuna uwakilishi wa mikoa yote katika ile ngazi ya awali. Wale wasichana 100 wakachujwa katika hatua ya kwanza, wakawa wasichana 50. 50 wakachujwa katika hatua ya pili, tukapata wasichana 20 ambao ndio hao umeona leo, ndio cream ya warembo wa taifa kwa mwaka huu 2020, na ndio wameingia rasmi kambini leo. Sasa basi, kitu kingine muhimu na kizuri ambacho kilifanyika mwaka huu tofauti na miaka mingine yote toka mashindano yetu kuanza mwaka 94 ni kwamba kutokana na changamoto hii ya corona ikatufanya sisi tuwe tuwe creative zaidi, tufikirie mambo mengine zaidi. Kwa maana hiyo kila mrembo alihitajika aandae project ambayo ndio malengo ya mashindano yetu na mashindano ya dunia, ambayo inaitwa project ya Beauty with a Purpose. Kama mnavyofahamu, kila Miss Tanzania anakuwa na project ya Beauty with a Purpose. Lakini sasa mwaka huu hatukusubiri apatikane mshindi ili sasa awe na project, tulihusisha warembo wote kwamba maadamu wewe umeingia katika stage ya kushindana, basi ujue huko mbele utatarajiwa uwe na project. Kwa hiyo haidhuru ile project ukaanza kuiandaa sasa hivi, kwa sababu hatujui nani atashinda. Utakaposhinda itakuwa tayari una project na unaiendeleza. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa ni kitu cha tofauti mwaka huu ambapo wote walikuwa nazo. Kambi imezinduliwa rasmi leo, lakini kama mmekuwa wafuatiliaji, kama ilivyo ada, kuna mashindano ambayo yanafanyika wanapokuwa kambini. Ni mashindano muhimu sana ambayo yanawapa nafasi warembo wanaoshinda katika hivi vipengele kuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kushinda lile taji. Na haya mashindano pia ni kwa mujibu wa mashindano ya dunia ambayo sisi tutaenda kushiriki kule baadaye. Na hayo mashindano ni pamoja na Miss Photogenic. Kutakuwa kuna shindano la Miss Photogenic ambapo mshindi atapatikana Mambo ya picha, ana mwenye mvuto kwenye picha. Kutakuwa kuna shindano la vipaji lijulikanalo kama Miss Talent, ambalo katika shindano hili warembo wote wataonyesha vipaji vyao na atapatikana mshindi. Kutakuwa kuna shindano la Top Model. Top Model ni mambo ya ulimbwende, modeling. Kwa hiyo washiriki wote watashindana na atapatikana mshindi wa Top Model. Kutakuwa kuna shindano la michezo, atapatikana Miss Sportswoman ambaye ataibuka kidedea katika mashindano ya michezo. Kutakuwa kuna shindano la Miss Personality. Miss Personality ni haiba au tuseme ni character ya warembo katika hao warembo, na warembo wenyewe ndio watampigia kura. Kila mrembo atapigia kura mrembo mwingine kasoro yeye ambaye anaona anafaa kuwa na taji la Miss Personality. Katika wao watakavyoishi hapa hizi siku kambini, wataona kuna mmoja ambaye anakuwa kama kiongozi, yeye ndo anakuwa msuluhishi watu wakigombana kama itatokea chochote. Kwa hiyo huwa kila mwaka kunakuwa kuna Miss Personality, anapata heshima yake ya kupata taji la Miss Personality ambao wapiga kura ni warembo wao wenyewe. Alafu kutakuwa kuna, kama nilivyosema, project ya Beauty with a Purpose. Hii ni kipengele muhimu sana sana, ambapo mshindi wa Beauty with a Purpose ataenda moja kwa moja kwenye 10 bora. Beauty with a Purpose ndio hizo project ambazo tumezizungumzia kwamba nia na malengo ya mashindano yetu sio tu urembo na uzuri, lakini ni sambamba pamoja na kwamba utarudisha nini kwenye jamii. Sote tunatoka kwenye jamii ambazo zinakumbwa na changamoto. Kwa hiyo wewe kama mrembo unaenda kuwa maarufu, unaenda kuwa kioo cha jamii, unaenda kuwa mwenye ushawishi. Utatumiaje ushawishi wako kuwa na mradi ambao utarudisha kwenye jamii inayokuzunguka? Alafu kutakuwa kuna kipengele kinaitwa cha Head to Head Challenge. Head to Head Challenge inajumuisha maswali magumu mazito ya papo kwa papo, ambapo warembo wanakuwa hawajajiandaa kabla. Hii ni kupima akili yao, kupima uwezo wao. Kumbuka wanaenda katika mashindano ya dunia ambapo wataenda kukumbana na changamoto kubwa sana ya kukutana na warembo wenye weledi, wenye uwezo wao walikotoka katika nchi za kimataifa zenye uwezo wa juu na wakati. Kwa hiyo Head to Head Challenge ni kipengele ambacho kipo pia kwenye Miss World. Kama ataenda kushindana kule, ni vizuri tukawaandaa hapa pia kwamba yule atakayeweza kufanya vizuri kwenye Head to Head Challenge na yeye atapata title yake. Na fainali itafanyika tarehe 5 Disemba katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere International Convention Center, na mgeni rasmi tumeshakwisha toa taarifa, atakuwa mgeni mzito sana, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mamlaka hayo yeye ndo atakuwa mgeni rasmi wetu. Na taarifa nyingine ni kwamba tiketi pia zimeshaanza kutoa kwenye vituo kwa wadau na wapenzi wa warembo wa mashindano haya.
Wakubwa, shikamooni. Mambo. Kama alivyosema Dabasila, mengi ameshayaongea. Ni official kwamba rasmi kambi imefunguliwa ya Miss Tanzania. Kuanzia leo warembo wanaanza kuwa judged, na hopefully baada ya siku 9 tutampata Miss Tanzania mwingine. I'm very excited na furaha sana kwa warembo. I wish them all the best. May the best win. Kama mlivyonisupport mimi, natumai mtamsupport the next Miss Tanzania, kwa sababu siku zote safari sio nyepesi. Na mwaka wangu umekuwa na, sijui ni bahati niseme au bahati mbaya. Siwezi kusema bahati mbaya kwa sababu I'm still Miss Tanzania 2019 na haitobadilisha kitu chochote.
Forever.
Kumekuwa na corona, safari nyingi zilikuwa zinakuwa cancelled, mipango mingi ikawa imeharibika. Lakini all is well, namshukuru Mwenyezi Mungu. Here we are. Tunamtafuta Miss Tanzania 2020 na mengi ameshaongea Dabasila kwamba kuna mashindano ya awali ambayo baadhi ya fast tracks washiriki wataweza kuingia moja kwa moja kwenye top 10. Na sasa hivi nadhani Dabasila amesahau kitu, kulikuwa hamna head to head challenge kama mmerealize, ni moja ya changes, ni kitu kipya kwenye fast track.
Kitu kipya, yes.
Sasa hivi kuna head to head challenge ambayo hayo ni mashindano unauliza maswali ya hapo kwa hapo, inapima intelligence na naweza kusema kuwa sharp. Yeah. So ndo hayo tu naweza kusema. So for more updates tutakuwa more kwenye social media, our page ya Miss Tanzania Organization kwenye Instagram, ya kwangu pia nitakuwa na post na Facebook. Yeah.